Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Katika dunia ya sasa ambapo uchumi wa bluu unachukua nafasi muhimu katika maendeleo ya nchi nyingi, serikali ya awamu ya 8 iliyo chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaweka mkazo katika juhudi za kutafuta elimu na ujuzi kutoka katika nchi nyingine mbalimbali kuhusu rasilimali za baharini. Elimu ni silaha yenye nguvu zaidi ambayo unaweza kuitumia kubadilisha dunia. Serikali inatambua kwamba maarifa ni msingi wa maendeleo endelevu katika sekta hii. Kwa kuanzisha ushirikiano na taasisi za elimu na utafiti duniani, serikali inalenga kuleta mbinu bora za matumizi ya bahari ili wananchi wa Zanzibar waweze kunufaika moja kwa moja na fursa zinazotokana na uchumi wa buluu. Hakika bahari ni hazina ya thamani ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza. Kwa kutekeleza mkakati wa kuvutia wataalamu wa kimataifa, Zanzibar inakaribisha nchi mbalimbali kuja kuona jinsi inavyotumia rasilimali bahari kwa faida ya jamii. Katika muktadha huu, serikali ya awamu ya 8 inafanya kazi kwa karibu na jamii ili kuhakikisha kwamba elimu inayopatikana ina manufaa mapana kwa wananchi na kwa hivyo kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa bluu visiwani Zanzibar.
Pertamina, kampuni yao ya serikali, iko mbali sana, wanachimba mafuta kwao na nje ya kwao. Tumewakaribisha waje wasaidiane na sisi katika eneo hilo. Mwani pia wako mbali sana, wao wanauchakata mwani, hawauzi mwani ghafi kama tunavyofanya sisi. Sababu ya sisi kupata bei ndogo ni kwa sababu tunauza ghafi, wao wanaongeza thamani pale pale. Kwa hiyo utakwenda katika nchi yao utakuta mwani una thamani kubwa kwa sababu unaongezewa thamani pale, na lengo letu sisi tujifunze kutoka kwao, tuweze kujua unaongeza thamani kuwa bidhaa zipi na tufanye nini ili tuweze kufika katika ile hali ambayo wanayo wao. Kwa hiyo nayo ni eneo, sekta moja ambayo tumepata nafasi ya kuwaomba waje watazame wanaweza kutusaidia namna gani. Lakini kwenye uchumi wa bluu vile vile kuna sekta nyingine nyingi ambazo tulipata nafasi ya kuzungumza, ikiwemo usafirishaji katika bahari, uvuvi ambao na wenyewe wako mbali vile vile, wanaongeza thamani ya vitu ambavyo wanavua. Lakini kwa ujumla uchumi wa bluu wao wako mbali sana. Na kwa nini wako mbali? Unaweza usiamini kwamba wao ni nchi ya visiwa, lakini viko 17,000. Hivyo visiwa viko 17,000. Kwa hiyo haya yote ambayo sisi tunajifunza, wao washapita siku nyingi, kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha. Tuliwaomba waje watusaidie tuweze kupata uzoefu wao katika maeneo kadhaa ya uchumi wa bluu.
Vilevile, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imeunda taasisi maalum yenye jukumu la kufanya utafiti wa uvuvi na maliasili za bahari hapa visiwani Zanzibar. Inajulikana kama ZAFIRI, Zanzibar Marine Hatchery. Taasisi hii ina lengo la kuhakikisha bahari inasimamiwa kwa ukamilifu ili iendelee kutoa matunda hata kwa vizazi vijavyo. Uwekezaji katika taasisi hii unatoa fursa kwa vijana kushiriki kikamilifu katika sekta hii ya uchumi wa buluu na hivyo kuchangia katika maendeleo ya taifa.
Taasisi yetu lengo lake ni kusaidia researches ambazo ni muhimu katika sekta za uvuvi, sekta za uhifadhi bahari, lakini kwa ujumla wake sekta zote ambazo zinahusika katika dhana hii ya uchumi wa bluu. Kuna aspect muhimu kwenye uchumi wa bluu ambao ni sustainability, yani uendelevu. Kwa hiyo bahari itumike, itunufaishe, lakini tusi exploit ikaharibika, tukatumia resources tukazimaliza, vinavyokuja baadaye vizazi vikakosa rasilimali hizi. Kwa hiyo ili tuweze kutumia rasilimali zetu vizuri bila kuziathiri, lazima tuwe na tafiti ambazo zinatuongoza ni jinsi gani tutumie rasilimali zetu, ni jinsi gani tufanye uvuvi wetu ili tusimalize stock ya samaki wetu, tusiharibu matumbawe yetu, tusiharibu mazalia ya samaki wetu, ili uvuvi huu ubakie kuwa wenye tija kama ambavyo umekuwa na tija katika maisha yetu. Moja katika nguzo za sera ya uchumi wa bluu ni ocean governance, yani usimamizi wa bahari. Kwa lazima tuifahamu bahari yetu tunayosimamia ina tabia zipi, inakwendaje, inatusaidiaje, inatuathiri vipi. Kwa haya nayo pia ni maeneo ambayo taasisi yetu imepewa jukumu la kufanya tafiti za aina hiyo. Bila kusahau kuna sekta ya aquaculture au ukuzaji wa viumbe maji. Kwa nayo hii ni sekta muhimu kwa Zanzibar. Taasisi yetu vile vile imetengenezwa kulenga tafiti zake katika kuimarisha eneo hilo pia vile vile la uchumi ambalo ni eneo imara na muhimu kwa Wazanzibari. Kwa mfano, Zanzibar yetu aquaculture inatanuka sasa, yani ukuzaji wa viumbe maji. Lakini common kabisa tunajua Zanzibar aquaculture muhimu sana ni mwani, na kwa takwimu zilizopo duniani Zanzibar tunaongoza, ni nchi ya kwanza kwa uzalishaji wa mwani ndani ya bara la Afrika. Tunatoa tani nyingi zaidi katika Afrika, hatuna mpinzani, ijapokuwa kidunia of course sisi ni watatu, lakini kwa Afrika tunaongoza. Tumefanya survey kubwa kabisa Zanzibar, Unguja na Pemba, kuangalia ni species gani ambazo zipo katika maeneo yetu ya bahari ya Zanzibar. Yani kuna species ambazo tunajua zimeletwa kutoka Philippines tangu miaka ya 80, lakini tukawa tunataka kuangalia, je, bado ni species zile zile au zipo ambazo ni local zimeanza kuemerge zinaingia katika mzunguko wetu wa ukulima bila ya wakulima wenyewe kufahamu. Tumegundua zipo of course zilizokuwa zimeletwa zile kina Spinosum na Cottonii zilikuwa zinatumika, lakini kuna mbegu nyingine tumeziona tatu mpya, tunazifanyia utafiti kujua mbegu hizi asili yake ni nini. Kule kijijini ukienda, kwa mfano, wanaziita, kuna moja inaitwa mjane hafinjaa, wanatumia sana wenzetu Pemba, kuna mkarafuu, kuna mvinje, kuna nyingine moja ambayo inashabihiana na mwenzake wanaita tulia. Lakini mbegu hizi tumeziona zipo katika maeneo yetu, wakulima wanazilima na wanunuzi wa mwani wananunua akiamini kama hii ni Spinosum au Cottonii. Sasa sisi tukasema tuende ndani zaidi tuangalie, ije mbegu kweli hii ni bado ni Spinosum au kuna interbreeding hapa, kuna mwingiliano wa hizi species au ni species mpya imetokea inalimwa na inafanya vizuri. Kwa utafiti unaendelea, tumefanya survey tukaona hilo. Kwa sasa hivi tumechukua zile mbegu tunazifanyia DNA analysis, yani kuzitambua asili yake ni nini, kwa sababu sasa hivi dunia imekumbwa na climate change, mabadiliko ya tabia nchi haya, maji yameongezeka temperature ya baharini, mwani unapata maradhi, haukui vizuri. Kwa tukaona kuna haja sasa kuintroduce another idea, kuweka mambo mengine kidogo ya kufanya tissue culturing, yani kuingia maabara kusarifu kidogo mbegu za mwani, kuzalisha species ambayo au mbegu ambayo itaweza kuwa resilient na hizi athari ambayo inakuwa zipo. Yani hata kama joto limepanda la maji ya bahari, basi at least ile mbegu iweze kusurvive. Tumeanza kufungia uvuvi wetu vifaa sensors za kujua tabia ya bahari yetu. Kwa wanapokwenda kuvua, inatuambia sisi huku maji ya bahari yana joto kiasi gani, oxygen content, yani hewa ndani ya maji yale iko kiasi gani, kwa sababu yote haya ndio factors, ndo mambo ambayo yanamfanya samaki aje. Joto la bahari likiwa kubwa sana, samaki haji; likiwa dogo sana, samaki haji. Kwa hiyo ili kuweza kufahamu samaki anapatikana wapi, unacheza na kuangalia hata temperature ya maji ikoje. Temperature inakwambia sehemu hii samaki yupo hayupo. Kwa hiyo kupitia kampuni ya ZAFICO kwa mfano, kuna mtambo wa kutengenezea chakula cha samaki umeshafika nchini tayari. Sasa hivi tunavyozungumza, kiwanda cha uzalishaji cha samaki kimeshatengenezwa au kinatengenezwa, katika final stages ili kufanya installation ya mtambo.
Sasa sisi tumeanza kazi ya kuweza kutengeneza formula ambayo itakuwa ni nzuri ili kuzalisha chakula ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa ZAFICO kuwapatia hiyo formula ili wakiingia kwenye mtambo baada ya muda mfupi sana tuanze kuzalisha chakula cha samaki, kwa sababu tunajua tukiweza kuli bridge gap hili au tukiweza kutatua tatizo hili la chakula, basi ufugaji wa samaki na viumbe maji bahari hapa Zanzibar itakuwa ni suluhu tosha kabisa.
Kadhalika, mwani ni miongoni mwa kilimo muhimu katika sekta ya uchumi wa buluu, ambapo katika Afrika nzima Zanzibar ndio nchi ya mwanzo kuweza kuzalisha mwani kwa wingi. Hali hii inaonyesha fursa kwa wananchi kuweza kujikwamua kimaendeleo na kuondokana na umaskini.
Tumeanza na wilaya ya Kaskazini A, ambapo hapa kuna maeneo ya Pwani Mchangani, kuna wakulima ambao wapo Bwereu na Kandwi, lakini hawa wapo ambao wanalimia Pwani Mchangani, lakini pia kuna wakulima ambao wapo Tumbatu, pia nao tumeweza kuwafikia na tunaendelea kuwapa elimu juu ya namna bora ya kulima mwani waweze kupata mazao mara mbili ya ile ambayo wamezoea kawaida. Na pia tunaendelea kuwashajihisha waache kulima kimazoea, kwa sababu mwani nao unahitaji, tunasema mbinu ambazo zitawafanya wao kile kilio chao cha muda mrefu cha bei ya mwani pamoja na maradhi ambayo yanaweza kuathiri ule mwani kiweze kupungua na mwisho wake kiweze kumalizika kabisa, kwa sababu kila bidhaa inapokuwa bora na thamani yake inazidi kuongezeka. Lakini pia tukiangalia kwamba kuna kiwanda hichi kwa ajili ya usarifu wa mwani, hichi pia kitakuja kusaidia sana wakulima wetu waweze kuongeza ile nguvu au tunasema motivation ya ile kazi yao wanayoifanya, kwa sababu wengi wao sasa hivi wanalalamika soko, soko, soko na bei. Lakini pia tunasema kwamba kile kiwanda kikiwepo, basi ile value ya ule mwani inaweza kuongezeka kwa sababu uhitaji utakuwa ni mkubwa. Tunashirikiana pia na idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini hii hapa, ambayo hii mara nyingi tunakuwa nao bega kwa bega, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuangalia namna gani tunaweza tukatatua changamoto ambazo wakulima wanazipitia au wafugaji wanazipitia tayari. Kwa maana yake unakuta kwamba wao watu wa idara wanatusaidia kutupa taarifa, kuna changamoto hii ambayo imeanza kuripotiwa, sisi kazi yetu ni kuifanyia kazi. Kwa hiyo tunaangalia kwa kuandaa madodoso, tunaangalia tunaweza tukapitia objectives zipi tuweze kuwafikia, changamoto yao iweze kutatuliwa, lakini pia ni njia gani au methodology ipi ambayo tunaweza tukatumia ili ile tatizo liweze kutatuliwa na majibu tunaweza tukayapata kwa namna ipi yakishafanyiwa analysis laboratory au tunasema kwamba ni data analysis ya kawaida nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukashirikiana nao kwenye vitu vingi tu ambapo wao wanatusaidia pia, kwa sababu wao ndio wapo karibu zaidi na wale wafugaji au wakulima. Tunakaa nao, Zafiri, tuna moja mbili tatu ambalo tumelipata kutoka kwa wakulima au wafugaji ama wavuvi. Je, tunalishusha kwenu, mtawasaidiaje? Tayari. Kwa hiyo sisi tunaandaa zile taratibu pamoja na njia tofauti ambazo zinaweza zikawasaidia kutatua ile changamoto yao wanayopitia.
Lengo jingine ni katika suala zima la ufugaji wa viumbe maji, kwa maana ya kaa tope, kwa maana ya matango, majongoo bahari, kwa maana ya samaki aina ya mwatiko. Mradi umejikita katika kuangalia uwezekano au kufanya utafiti katika kuangalia uwezekano wa kuzalisha vifaranga, kwa sababu serikali kupitia wizara ilijenga mabwawa ya samaki kupitia mradi wa Uviko, ilijenga mashamba ya majongoo bahari, ikajenga mashamba ya samaki kwa ajili ya wananchi. Lakini yale mashamba ili yawe na tija ni kuhakikisha kwamba yanapata vifaranga. Sasa katika kufanya hilo tumeingiza hiyo component kuhakikisha kwamba au kuangalia uwezekano wa kuweza kuzalisha vifaranga kwa ajili ya hawa wananchi wetu. Lakini pia baada ya kuingiza vifaranga, wale vifaranga watahitaji kulelewa ili waweze kukua katika afya ambayo itapelekea uzalishaji uliokuwa na tija kwa wananchi. Kwa hiyo katika hayo tunafanya utafiti wa kuangalia ni namna gani tunaweza tukatengeneza chakula bora kwa gharama nafuu, kwa sababu unajua kwa wakulima wetu wengi wao ni wale wa kipato cha chini. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano wa kuhakikisha kwamba wanapata chakula au pembejeo kwa maana ya Kuwalea wale viumbe maji, lakini kwa gharama ya chini zaidi ambayo kwa namna moja ama nyingine itawasaidia katika swala la kipato. Hatuwezi tu kutoa mbegu maabara tukampa mkulima. Itabidi sisi kama taasisi ya utafiti tuendelee kuitafiti kwanza kwa kwenda kuilima sisi. Lakini sisi kwa sababu wakulima wenyewe wa mwani wapo na tunatumia kama ni sehemu ya exchange program, kwa maana ya kukaa nao pamoja katika kulima mwani, tutaanzisha mashamba darasa kwa kutumia mbegu hizo, ambao kwamba itakuwa tunashirikiana sisi na wakulima wenyewe kuona ni kwa namna gani ile mbegu inaweza ikazaa au ikakua, ukuaji wake uko vipi, kuna changamoto gani zinakutana katikati. Kama itakuwa kuna changamoto zozote, maanake itabidi tunarudi maabara tena kuimarisha, tunarudi tena mpaka tutafikia wakati sasa tuna mbegu ambayo inayo uwezo mzuri wa kuzaa na kufikia yale malengo ambayo kwamba kama serikali tumejiwekea, kama nchi tumejiwekea, ikiambatana pamoja na kuimarisha zile hali za wakulima kwa maana ya kutoa kiwango kikubwa cha mwani kadiri inavyowezekana, tukizingatia kwamba sasa hivi Zanzibar ni nchi ya tatu, ni nchi ya kwanza Afrika katika kuzalisha mwani na ni nchi ya tatu duniani katika kuzalisha. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba tunaingia katika soko la kimataifa na ikiwezekana tuwe nchi ya kwanza duniani katika kuzalisha mwani, na naamini hiyo inawezekana kwa sababu mazingira yetu tunayo, juhudi hiyo pamoja na wakulima wa mwani tunao na wanauelewa mzuri na uzoefu wa wakulima mwani.
ZAFIRI inafanya kazi kama kiungo kati ya wataalamu wa ndani na wa kimataifa, ikitoa fursa kwa vijana na watafiti kushiriki katika miradi ya utafiti na kupata ujuzi wa kisasa.
Hapa tumepima turbidity kwa maana ya ule clearance au usafi wa maji ya bahari, na unit yetu inasoma kwenye 11 kumaanisha kwamba maji yetu sio masafi. Ili maji yawe masafi ni unit zetu zisome kutoka kwenye 1 mpaka kufika kwenye 5. Na sababu ya uchafu au kuonekana hivi maji ni kwa sababu ya vyanzo vya maji ambayo ni machafu yanaingia katika bahari kama vile mito au maji ya mitaro ambayo yanatoka katika ardhi au yanatoka juu. Lakini pia vile vile kuna maji ya mvua ambayo yanakuwa yanaingia katika bahari, yanasababisha vumbi au yanasababisha uchafu au uchafuzi wa maji ya bahari.
Kuna hii membrane filtration ambayo tunaitumia katika kuchuja maji ya bahari, kuangalia vimelea vya vilivyokuwepo katika bahari yetu ya Zanzibar. Kama tulivyoanza sample yetu hii kuonesha kwenye hii mashine ya turbidity, sample hiyo hiyo baadaye tutaichukua, tutakuja kuichuja hapa. Tunachukua sample yetu tunachuja hapa katika hichi kifaa. Ukisha kuchuja tunaweka media ambayo ni chakula kwa ajili ya kuwaruhusu wale wadudu, kwa sababu wale wadudu hawaonekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo tunapotia kile chakula ambayo inaitwa ni media, tunaenda kwa incubate katika temperature fulani ambayo baadaye baada ya 24 hours tunakuja kuangalia wa jinsi walivyokuwa. Sasa tunakwenda kuonyesha jinsi gani ilivyooteshwa maji yetu kutoka kule kwenye membrane filtration mpaka tukaja huku tumeculture, tukaja huku kuincubate. Kwa hiyo tunafungua, hii ni incubator yetu ambayo inatukuzia hivyo vimelea vyetu ambavyo tumeviotesha kule. Kwa hiyo hapa tunakuja kuviona baada ya 24 hours ya kuotesha, tunaangalia je, wameota au hawajaota. Kwa hiyo hii ni sample yetu. Hii ni sample moja tu ambayo moja imeoteshwa direct na nyingine imefanyiwa dilution. Kuna total coliform na fecal coliform. Total coliform ni hawa wa red wanaonekana hapa kwa red, hawa ni wadudu na wadudu hawa ni hatari wote, na fecal coliform ni hawa wa blue.
Katika fursa hii niliyoipata na vijana wenzangu katika maabara, tumekuta tayari vifaa vipo ambao kuwa kama microscope za kutosha zipo hizi. Hizi microscope zilizokuwepo hapa zipo kwa ajili ya kuendeleza harakati za utafiti zinazofanywa, ambapo ikiwemo katika tafiti hiyo iliyofanywa ni tafiti ya utafiti wa kuangalia fish parasite, vimelea vya samaki. Tayari imefanya kazi hii. Hii microscope imefanya kazi hiyo na imetoa majibu yaliyo ya uhakika, majibu yako katika standard.
Tunakusanya takwimu za aina tofauti ambazo takwimu hizo tunaweza kuzitumia kuweza kupangilia na kuandaa mipango ya maendeleo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sera ya uchumi wa buluu inaenda vizuri kama Mheshimiwa Rais anavyotaka.
Katika mpango wa kupanga maeneo ya bahari ama Marine Spatial Planning, ni mpango ambao utaweza ama ni tafiti ambazo zitaweza kusaidia wakulima wa mwani kujua ni sehemu gani waweze kupanda mwani wao, wakulima wa majongoo eneo gani waweze kulima majongoo yao.
Lakini pia katika uchumi wa bluu tuna fursa nyingi ambazo kwa tunaweza tukajipatia, kama vile kukuza katika sekta za utalii, lakini kukuza sekta za mafuta na gesi, lakini kukuza sekta za mambo ya viwanda.
Kilichonivutia kusoma kozi hii kutokana na resource nyingi ambazo zinapatikana baharini, ambazo resource hizo zinaweza zikawa ni kama fursa hususan kwetu sisi vijana.
Na sisi tunategemea kuenda mbali zaidi, kuendelea kutangaza utalii na kuendelea kutangaza sekta ya uchumi wa bluu kama azma ya Mheshimiwa Rais alivyokusudia na alivyodhamiria kwenda kuifungua Pemba. Basi sisi tunamuunga mkono kwa sisi vijana wa Makachu wa kike kuenda kufungua na kutangaza utalii visiwani Pemba.
Maendeleo ya jamii yanategemea jinsi tunavyotumia rasilimali. Juhudi za serikali ya awamu ya 8 katika kuimarisha uchumi wa Zanzibar ni za kutia moyo. Kikweli, Zanzibar ina kila sababu ya kujivunia rasilimali zake za baharini na kuendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba uchumi huu unakuwa endelevu kwa vizazi vijavyo. Dkt. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.